Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Naam, umekuwa ukisikia mtu akisema mchele mwana kulia atalia mwenyewe, labda ukawa huelewi huwa anamaanisha nini. Nikualike kwa mara nyingine tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kismaty TV, siku nyingine tena, siku nzuri kabisa ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuiangazia yale yote ambayo yameweza kutrendi kunako michezo, bila kusahau burudani. Kwa siku ya leo kubwa zaidi ni kuhusiana na aliyewahi kuwa kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, raia wa DRC Congo, Mwinyi Zahera, ambaye sasa amekuja na jambo lake pale Dar es Salaam Young Africa. Ikumbukwe yuko nchini akiwa ana kazi sehemu nyingine tofauti na Yanga. Nikualike tu kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati, hapo ndipo tutakapohitimisha baada ya kupata stori mbalimbali kuhusiana na masuala kabisa ya soka. Nikwambie tu tuko na wadhamini wetu wauzaji wa viwanja kutoka Ngurubob, wanapatikana wilaya ya Arumeru. Hawa ndio wanatufanya sisi tusikike mbashara kabisa. Nikwambie ungana nami kuanzia sasa mpaka hapo tamati. Mimi ni maestro wako ni Steven Lameck, mtaalamu na kualika kuungana nami kuanzia mwanzo mpaka hapo mwisho wa kipindi chetu. Nikwambie tu karibu ukaribie. Na moja kwa moja tukaziangazie story ambazo tuko nazo kwa siku ya leo. Kama nilivyokuambia, story kubwa ni kuhusiana na aliyewahi kuwa kocha wa klabu ya Yanga au Dar es Salaam Young Africa, mabingwa wa kihistoria, Mwinyi Zahera amekuja na jambo lake. Ipo hivi: Zahera aibua madai yake kwa klabu ya Yanga. Aliyewahi kuwa kocha wa Yanga Papa Mwinyi Zahera, ambaye sasa ni mkurugenzi wa ufundi ndani ya Gwambina FC iliyopanda kushiriki ligi kuu bara, amesema bado anaidai Yanga na hakuna chochote kinachoendelea mpaka sasa, kwa sababu amewatumia mpaka wanasheria wake waliopo London, lakini hawakujibiwa chochote. Alikaa kimya kwa muda mrefu bila mafanikio, akaambiwa na wanasheria wake ayaseme. Sasa anaona ni kama anadharaulika kwenye hilo na lazima sheria ifuate mkondo wake. Wakatuma barua FIFA na FIFA wameamua, ndio maana kaamua kusema leo hii. Na pia inajulikana kwamba timu ambayo haijalipa inadaiwa na haitakiwi kucheza ligi. Sasa inakuwaje kwa klabu ya Yanga? Hayo ni kutoka kwa Papa Mwinyi Zahera, raia wa DRC Congo, ambaye amewahi kuwa kocha wa klabu ya Yanga. Alikuwa maarufu sana kutokana na kauli zake alizokuwa akizitumia. Miongoni mwa kauli hizo ilikuwa ni bo, lakini pia alikuwa akitumia me, ni miongoni mwa vitu alivyokuwa akivipendelea wakati anapofanyiwa interview. Kwa sasa yuko nchini akiwa kama mkurugenzi wa ufundi kunako klabu ya Gwambina FC. Hayo ni ambayo nimeweza kukusanya kwa siku ya leo. Ni kusii tu kuendelea kuwa nasi, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram, lakini YouTube pia kama Kismaty TV. Nikwambie tu endelea kumakinika nasi kwa sababu tuna mambo mengi kwa ajili yako wewe mpenzi na mfuatiliaji wa Kismaty TV. Uliyekuwa naye si mwingine, mimi ni Maestro niite Steven Lameck mtaalamu. Nikusii tu kuwa nasi, kwani mpira ni dakika 90, ball movento minuto.
Je, unafahamu kuwa kujenga sio kazi kubwa kama unavyofikiri? Lakini kupata makazi bora na sahihi, hili ndilo swala muhimu sana katika maisha bora na sahihi ya kila siku. Sasa unaweza kumiliki eneo lako kwa ajili ya makazi, kiwanda na hata biashara. Karibu katika eneo zuri na bora lililopo Ngorbobu, Kisongo, wilaya ya Arumeru. Ni kilomita 17 tu kutoka Arusha mjini na ni kilomita 5 tu kutoka uwanja wa ndege wa Arusha. Eneo hili lina ukubwa mita za mraba 12,147. Eneo hili limezungushwa ukuta imara kabisa wenye urefu wa futi 8 kwenda juu na geti imara la chuma. Eneo hili lipo ukanda wa viwanda na tayari kuna viwanda kadhaa mpaka sasa. Eneo hili lipo karibu na mradi mkubwa wa Aga Khan unaojenga chuo kikuu na kuchukua takribani hekari 4,000. Kumbuka, upatikanaji wa maji na umeme katika eneo hili ni wa uhakika. Eneo hili lipo umbali wa kilomita 1.5 tu kutoka barabara kuu ya Arusha Singida, na ndiyo barabara inayoelekea Ngorongoro pamoja na mbuga ya wanyama ya Serengeti. Eneo hili limesajiliwa kisheria, linafaa kwa matumizi ya makazi au kiwanda. Tafadhali wasiliana na Joe Freddy Bategereza kwa simu namba 0762 224 001 au 0752 624 732. Barua pepe bategerezaf@gmail.com. Karibu utimize ndoto yako ya umiliki wa eneo lako.